Angalia Al Kheri Online TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kuna mmea mmoja mzuri, naomba nikutajie mmea huu ambao sitokumbuka mimea yote, lakini kuna mkunde kunde ndani yake, mmea wa mkunde kunde, lakini pia kuna haba sauda, lakini pia kuna kivumbasi dume, lakini pia katika mmea huu kuna sufa. Katika mmea huu pia ipo sufa ndani yake. Kwa kweli dawa hii ni dawa nzuri sana, ni dawa njema kweli kweli hii. Kuhusiana na maradhi gani? Maradhi yafuatayo. Kusafisha pia maradhi haya ya figo, lakini kusafisha kibofu cha mkojo. Kibofu cha mkojo kusafishwa ni uchafu wa mkojo. Mkojo ukiwa mchafu unasababisha kuleta homa za mara kwa mara. Yenyewe inaitwa tahalilul baul. Mkojo mchafu ni hatari. UTI, mkojo mchafu. Lakini pia hutoa uchafu sehemu ya uke, hutibu maradhi kama kaswende na gonoria na kichocho. Lakini pia huongeza nguvu mwilini. Ni dawa nzuri, haina uchungu, inaitwa tahalilul baul. Ina mimea, nilitaka nikutajieni mimea hii, nilomwagiza daftari yangu kwa haraka haraka hajafika, ilikuwa nikutajieni mchanganye. Kwa kweli haya maji haya mazuri sana haya. Mkunde kunde ni mmea mzuri sana, ule uchafu wa mikojo ile inasaidia sana kwa kweli. Na kuna watu wana maradhi haya ya UTI hayaishi, yamekuwa sugu, yanawasumbua kama nini, yanaletea homa, yanaletea malaria, hawakai vizuri. Sasa tahalilul baul, vitu vyake vilivyochanganywa, kuna baadhi ya watu tuliwapa wakamshukuru Mwenyezi Mungu, wakatushukuru na sisi. Naumia tu sijaleta ile programu nzima, ilikuwa ni kuambieni jamani, weka hiki na hiki ili, lakini inshallah sisi tushakuwa tunayo. Kipindi kijacho au hivi sasa nikimaliza wakaniletea daftari yangu ile, basi nitakuambieni hiki na hiki, hiki na hiki. Lakini nimegundua kitu kimoja, kuna baadhi ya watu wana maradhi ya kunuka mwilini. Kuna baadhi ya watu wanatoa harufu mbaya, na hizi harufu raiha qabiha, tantakil min halatin ila halatin ukhra. Hizi harufu mbaya zina tabia ya kuhamahama, mara zinakimbilia mdomoni, mara zinakuja kwa pani, mara mtu zinakuja sehemu za siri. Alhasiri, mtu ana harufu kali, lakini pia mtu kuwa na uchafu huu wa hali yake ya mikojo pia mara nyingine inasababisha jambo hili. So kuna baadhi ya watu walivyotumia pia dawa hii, harufu mbaya mwilini ikaondoka. Lakini sambamba na hivyo, kuna vijidawa vingine viwili navyo vinasaidia harufu. So nimezungumzia jambo la harufu nikaona nivilete. Kuna dawa inaitwa Araka, imechanganywa unga wa kitunguu saumu, imechanganywa miski nyekundu, miski nyeupe, miski ya chenga, imechanganywa vitu kadha. Hii inaitwa Araka. Hii bwana inasaidia mtu majasho, haikati jasho, lakini jasho inakuwa haitoki mbaya. Kipaka kidogo unaweka sehemu hii ya kwapani. Lakini pia kuna dawa nyingine ambayo inaitwa Mastura kwa ajili ya kina mama. Dawa hii imechanganywa vitu vingi sana ndani yake. Ni dawa ambayo inakuwa ina kamba ndefu, inakuwa ina ukamba wake, anakuwa anaingiza kule mwanamama, basi inanyonya uchafu wote, anaweka kama jisaa, akitoa yenyewe ni nyeusi, imevuta kila kitu.
Kwa kweli vitunguu saumu navyo vina miujiza katika tiba, nayo imechanganywa vitu tele, na hii inanukia kweli kweli, hii inanukia na hii inanukia, na zinatoa harufu mbaya mwilini. Nayo pia nasikitika, nakumbuka katika baadhi ya darasa nishaitaja fomula yake, kwa hiyo leo nimeikumbusha. Kukaa na uchafu wa mkojo na maradhi maradhi, uchafu ukeni haipendezi. Kwa hiyo ni vizuri mwanamama ukatafuta dawa zako kama hizi na hata mwanababa akatafuta. Kama ushapata UTI usimwambukize na mwenzio, ukazitumia hizi dawa inshallah. Na hii nafikiri nishawahi kuitaja, fuatilieni vipindi hivi katika Othman Michael Online TV, vipindi vya nyuma nafikiri nishaielezea mimea yake. Ukiikumbuka basi ipike, tengeneza, embu kunywa. Embu kunywa, ukikaa vizuri usisahau kuniombea Mungu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.